Shule ya upili ya kutwa ya Keben imepata msiba ambao haukulaliwa wala kuamkia. Wakazi na uongozi wa shule wanatafakari matukio ya leo asubuhi. Mwanafunzi wa kiume amemdunga kisu mwenzake wa kike na kumuua.
Mtoto angali bado alikuwa anakuja shuleni, preps labda ilikuwa inaendelea, lakini kidogo tukaanza kusikia mawe kutoka shuleni. Tulipoondoka tukapata wanafunzi wanambeba msichana ambaye alikuwa amedungwa kisu na damu ilikuwa inatiririka kabisa.
Culprit, we have the culprit already in our custody. He is being processed and I can assure you very soon we'll have him taken to court and to face the charges.
Kamanda wa polisi eneo bunge la Belgut Ezekiel Kuche amesema uchunguzi umeanzishwa ili kubaini ni vipi mwanafunzi aliingia shuleni akiwa na kisu. Kuche amelitaja tukio hilo kama la utovu wa nidhamu.
This is a very unfortunate incident, and especially given the fact that this is a day school and the student managed to sneak in into the school compound with a knife, and the incident happened when they were inside the classroom. We are condemning this, and this one I think is an incident that has been brought about by being indiscipline.
Mshukiwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Sosiot akingoja kufikishwa mahakamani.
Kijana ambaye anajulikana kabisa, kijana ambaye hatukuwa tukifikiria anaweza kutenda kitendo kama hicho, ameweza kumdunga huyo msichana mdogo, msichana ambaye alikuwa na tabia mzuri, hatukuwa tunatarajia kuwa na tabia yote mbaya.
Mwili wa marehemu unahifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali kuu ya Kericho. Rehab Kinuthia, K24, kaunti ya Kericho.